Unasemaje mzee? Njoo basi mzee, wewe useme bandari kidogo. Hebu njoo.
Peoples, tunajivunia, hakuna kulala. Mimi naitwa Mahongo Ndamu. Ndugu zangu wanasakasaka, masuala yote haya ya mikataba mibovu ukianzia kwenye hifadhi ya Maswa, ndio hivyo hivyo mikataba hiyo hiyo ambayo inaonekana hata kwenye bandari. Nilikuwa naomba sasa Mheshimiwa Mbowe, hebu sasa angalau apitie angalau kidogo kutufahamisha namna gani mkataba wetu huu ambao umetungwa na umeletwa na Samia umekaaje. Asanteni sana.
Haya, nitazungumza kwa kifupi sana. Ndugu zangu wa Sakasaka, Mungu alipoiumba dunia alikuwa na makusudio yake. Nasema Mungu alipoiumba dunia alikuwa na makusudio yake. Na Mungu aligawia kila nchi rasilimali zake. Si ndio jamani? Tanzania ni nchi mojawapo ya nchi nyingi karibu 57 zinazounda bara la Afrika. Tanzania inapakana na nchi nyingi. Kuna nchi ya Uganda, kuna nchi ya Kenya, kuna nchi ya Rwanda, kuna nchi ya Burundi, kuna nchi ya Kongo, kuna nchi ya Zambia, kuna nchi ya Malawi na kuna nchi ya Mozambiki. Zote zimepakana na Tanzania. Katika nchi zote hizi 8 zilizopakana na Tanzania, nchi 6 hazina bahari, hazipakani na bahari, kwa hiyo hazina bandari. Nchi ya Uganda haina bandari, nchi ya Rwanda haina bandari, nchi ya Burundi haina bandari, nchi ya Kongo haina bandari, nchi ya Zambia na nchi ya Malawi hazina bandari. Hizi nchi ambazo hazina bandari, ili ziweze kusafirisha mizigo yake na kupokea mizigo yao, lazima watumie bandari za Tanzania. Tumeelewana mpaka hapo? Lazima watumie bandari za wapi? Za Tanzania. Sisi Tanzania, Mungu ametupa bandari nyingi. Tuna bandari ya Mtwara inapakana na bahari ya Hindi. Tuna bandari ya Tanga, tuna bandari ya Dar es Salaam. Hizi ziko baharini kule. Mameli makubwa yanakuja yanaleta bidhaa zenye magari, zenye mitumba, zenye mbolea, zenye mbegu, zenye madawa, zenye madaftari. Kila kitu nchi hii kinaagiziwa kutoka bandarini. Sasa bandari ni uchumi mkubwa wa nchi. Na wahakikishia ndugu zangu wote kwenye mkutano huu, kila mtu aliyevaa mtumba wake hapa, maana najua wengi hapa tunapiga mtumba, au uongo? Si kweli jamani? Nawahakikishia 90% ya watu walioko uwanjani hapa, nguo uliovaa iliingia Tanzania kupitia bandari ya Dar es Salaam, iwe mtumba, iwe umenunua nguo mpya. Kwa hiyo viatu mlivyovaa, nguo mlizovaa, magari mnayaona hapa, yote yameingia nchini mwetu kupitia bandari, hasa bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo bandari yetu ni kitu cha muhimu kweli, na ni kitu cha muhimu hata kwa majirani wetu. Wote wanatuonea wivu wa Tanzania, tuna bandari. Kwa hiyo mizigo ya Uganda ikipita pale wanalipa pesa. Wakisafirisha kupitia bandari zetu, serikali inakusanya mabilioni na mabilioni ya pesa kupitia bandari. Sasa kwa sababu serikali yenu ya CCM imeshashindwa kufikiria, CCM nimewaambia imebaki ni genge la watu wa kupiga dili. Wanachoweza kuuza wanauza, wanachoweza kugawia watu wa mataifa mengine wanagawia.
Hata hii mbuga yenu ya wanyama ya Maswa Game Reserve, baada ya miaka michache CCM tukiwacha madarakani, haki ya Mungu watamgawia Mwarabu. CCM hawa watagawa kila kitu. Leo mnalalamika tembo wanatoka Maswa Game Reserve. Kesho kutwa hiyo watasema tembo wanaua na wananchi. Kwa hiyo hii mbuga tuwape Waarabu ili wasiue wananchi. Ndio serikali ya CCM uwezo wake umeishia hapo. Kanda yenu ya ziwa nimepita Shinyanga, Mwanza, Geita, Mara, kote huku kumejaa dhahabu. 90% ya dhahabu ya Tanzania wamepewa wazungu. Mbuga za wanyama kule Loliondo, kule Ngorongoro wamepewa Waarabu. Wamasai waliokuwa na ardhi yao wanafukuzwa, wanadanganywa kwamba tunataka tufanye uhifadhi wa wanyamapori, kumbe hakuna cha uhifadhi wa wanyamapori, wanaondolewa, wanaingizwa Waarabu. CCM imechoka kufikiri, wamechoka. Kilichobaki CCM leo ni kuwanyang'anya wananchi ardhi zao, mapori yao, uhuru wao, wanauza kwa wanje ama wanachukua wenyewe watu wa CCM. Sasa mwisho wa siku, baada ya kugawa vyote, ndio kaja sakata la bandari. Kila rais wa CCM akiingia anaangalia auze nini cha rais. Basi huyu wa sasa hivi akaamua auze bandari, agawe bandari. Kwa hiyo wakaenda kwenye nchi ndogo inaitwa Dubai. Dubai ni kanchi fulani hapo Arabuni, kana hela nyingi sana kwa sababu wana mafuta, lakini ni kanchi kadogo kweli kweli kuliko mkoa wa Shinyanga. Dubai ina wakazi milioni 3. Mkoa wa Shinyanga una watu milioni 3. Katika watu milioni 3 kwenye nchi ya Dubai, watu wenyeji wazawa wa Dubai ni watu milioni 1. Watu milioni 2 wanatoka nje. Anatoka rais wenu na serikali yenu na lichama lenu hili la kijani lenye rangi ya mboga mboga, wanakwenda Arabuni, wanakwenda kumwambia Mwarabu, bwana Mwarabu, kule kwetu tuna bandari nyingi ziko baharini, nyingine ziko ziwa Victoria, nyingine ziko ziwa Tanganyika, nyingine ziko ziwa Nyasa, tumeshindwa kuziendesha. Mmeshindwa. Kwa hiyo chukueni mziendeshe milele. Sisi tuko tayari kuwakabidhi kabisa, mziendeshe mnavyotaka milele. Waarabu wakaambia mpango ndio huo, okay. Wakatengeneza mkataba, wakaambia saini. Nao jamaa wakasaini. Yaani kwamba bandari zote za nchi yetu ziko bandari 56, 58, 4 ziko Zanzibar, 54 ziko bara. Zile za bara 54 zote serikali ya CCM na wabunge wa CCM wakakubali urithi wa nchi yetu, tuzichukue zote tumpe Mwarabu wa Dubai azisimamie, aziendeshe, akusanye mapesa yetu yote ya bandari kwa mkataba wa milele mpaka tufe. Hiyo ndio stori ya bandari mmetaka kuisikia. Tumekataa Chadema, tumesema. Mnaweza mkaona kwenye ndege yangu pale mwisho nyuma nimeandika okoa bandari zetu. Hii kampeni tunawaamsha Watanzania wote wenye akili timamu, wakiwemo wa CCM, wakiwemo wa Chadema, wakiwemo wasio na chama, wakatae nchi yetu kufanyiwa udalali. Tunauza mali asili za nchi yetu. Tumegawa madini, tumegawa wanyamapori, tumegawa mbuga za wanyama, tumegawa mpaka ardhi yetu. Sasa tunagawa na bandari, zawadi aliyotupa Mungu ambayo ni urithi wa watoto wetu hawa. Viongozi wa serikali ya CCM wanauza, wanagawa kwa Waarabu. Jambo hili limeudhi watu wengi. Tumelikataa Chadema na tumemwambia Samia, kwa utaratibu huo na magendo haya ya kugawa bandari za nchi yetu, haki ya Mungu CCM tutaing'oa kwenye madaraka. Haki ya Mungu nawaambia. Kwa hili mpaka baraza la maaskofu limekataa. Simesikia? Baraza la maaskofu 29 wa kanisa Katoliki Tanzania nzima wote Wamekaa wakaangalia mkataba, wakaiambia serikali, jamani, nyinyi mna kichaa, mnagawaje urithi wa taifa letu, urithi wa watoto wetu, uchumi wa nchi yetu, mnaugawa kwa Waarabu kwa mkataba wa milele, mnachukua madaraka yenu mnamkabidhi Mwarabu. Tuliondoa ukoloni na utumwa. Rais Samia na CCM wanaturudishia utumwa. Nchi ya watu milioni 64 tunashindwa kuendesha bandari, tunakwenda kuikabidhi kwa watu milioni 3. Maaskofu wamesema, BAKWATA wamesema, Chadema tumesema, viongozi makini wa CCM kama kina Warioba, kina Anna Tibaijuka profesa, kina Profesa Shivji, wote wamesema jambo hili haliwezekani. CCM na serikali yake wanaling'ang'ania. Na waomba wananchi wa Sakasaka, ni wangapi mnakubaliana na Samia? Nyosheni kidole juu. Si kuna wa CCM hapa, si wapo? Wangapi mnakubaliana na Samia kwamba bandari zetu zote tuzigawe kwa Waarabu? Nyosheni mkono juu. Hata mchawi hakuna. Kwa hiyo mnakataa. Wangapi mnasimama na Chadema kwamba bandari zetu ni urithi? Ni wangapi mnasimama na maaskofu wa Katoliki? Ni wangapi mnasimama na kina Warioba, kina Shivji, kina Tibaijuka? Nyosha vidole juu. Asiyenyosha mchawi, kwa sababu haiwezekani usinyoshe kokote. Haya, asanteni sana. Kwa hiyo mzee wangu, hiyo ndio swala la bandari. Sisi Chadema tumesema tutajitoa mhanga, tutatembea Tanzania. Na Nyerere aliwaambia CCM, mkidharau maoni ya wananchi mtakuja kupigwa na kitu kizito, hamtaamini. Askari wetu, narudia kwa mara ya mwisho, CCM iko njia panda. CCM ndio inaondoka. CCM bila wizi wa kura, CCM bila polisi haishindi uchaguzi hata mmoja. Na kuambia Kishabi na viongozi wa chama hawa hapa, kuna viongozi vizuri. Tunataka wenye viti wa vijiji wa kutokana na chama chetu. Tunataka vitongoji, vijiji, kata, ubunge hadi serikali kuu. Miaka miwili ya mwisho ya CCM ndio hii. Tumesema tutatembea usiku na mchana, giza.